Karibu tena. Kwa miongo kadhaa, eneo bunge la Tiaty, kaunti ya Baringo limefahamika kama ngome ya wajahili, ila uzalishaji wa umeme kupitia mvuke sasa unabadilisha taswira ya eneo hilo baada ya barabara kufunguliwa na maji safi ya kunywa kusambazwa kwa wakazi. Kampuni ya uchimbaji wa GDC imeweka mifereji ya maji kutoka ziwa Baringo na kusambaza katika maeneo tofauti kwa manufaa ya wakazi wanaoishi karibu na miradi ya mvuke ulioko mlima ama milima ya Korosi, Paka na Silale. Mwanahabari wetu George Kiru alizuru eneo hilo na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Emily Torotok mwenye umri wa miaka 23, mkazi wa kijiji cha Chapungus kwenye milima ya Paka Tiaty, anatukaribisha nyumbani kwake. Mama huyu wa watoto wanne alilazimika kuacha shule katika darasa la 7 kutokana na umbali wa shule.
Kienda asubuhi saa yenye bado haujaona mtu, unakutana na wanyama wenye wanakula watu.
Zaidi ya miaka 7 iliyopita, wanawake na wasichana kama Emily walilazimika kutembea masafa marefu kutafuta maji wakati wa kiangazi.
Maji tulikuwa tunaenda Nginyang, Tangulbei. Nilikuwa naamka saa 12. Ninarudi saa 12 ya jioni. Tunakuta watoto wameumia.
Maisha ya wakazi ilibadilika baada ya kampuni ya GDC kuanzisha vituo 20 vya kupitisha maji ya jamii kwenye eneo la kilomita 160 ambapo uchimbaji wa mvuke ulikuwa unafanyika.
Zamani alikuwa ni area desert sana kwa ajili ya maji, tulikuwa tunaenda mbali sana, mahali tunaweza kwenda hata masaa 7.
There is an improvement in their way of life. Schools are coming up, institutions including shopping centers that are coming up within where our project has passed through.
Je, ungewahi fikiria eneo kame kama hili la Tiaty lingewahi zalisha chakula kinachonawiri licha ya miale ya jua? Hii ndiyo taswira mpya ya eneo hili, huku wakulima wadogo wakipata mazao yao kutoka kwa mashamba haya.
Nikapanda mboga, nikauza mboga, nikaona mboga iko na biashara. Nikaongeza tena shamba, nikaweka mahindi, nikapata gunia 5.
Magonjwa ya watoto imepungua maradufu kutokana na uwepo wa zahanati inayotoa huduma ya afya.
Normal childhood illnesses approximately has been taking about 10% of deaths around here. It has reduced drastically.
George Kieru, NTV, katika kaunti ya Baringo.